Asante sana kwa kuichagua DTV Zone. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na karibu. Uongozi wa klabu ya Young Africans umeweka wazi na kusema kwamba wana ushindani mkubwa sana na maadui wakubwa. Kitakachowanusuru ni umoja na mshikamano na mapambano ya dhati kutoka kwa wanachama wao. Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amesema mashabiki na wanachama wanapaswa kuwa pamoja na viongozi katika mapambano ya kutafuta alama tatu katika kila mchezo iliyosalia ligi kuu soka ya Tanzania bara ili kutetea mataji yao. Nikinukuu kile ambacho Ali Shaban Kamwe amesema, ligi ni ngumu, sio kwamba msimu umemalizika. Yanayozungumzwa huko nje ni tofauti na uhalisia ulivyo. Hivyo tofauti ni alama moja kwenye msimamo na baada. Ligi ni ngumu, sio kwamba msimu umemalizika. Yanayozungumzwa huko nje ni tofauti na uhalisia ulivyo. Tofauti ni alama 4 kwenye msimamo, hivyo bado zaidi ya mechi 10 tunazopaswa kupambania ili tuweze kupata matokeo chanya ambayo yatatupa alama zote tatu katika kila mchezo. Kimsingi bado pointi 30 zipo nje kupigania. Tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wetu kwa sababu mwisho wa siku tujivunie kile ambacho tumekipata na sio kupiga hesabu hapa katikati. Ligi bado sana, hivyo wanayanga tusimame na tuzibe masikio juu ya kile ambacho kinazungumzwa na wapinzani wetu. Kamwe amesema kuwa wanayanga wanapaswa kuziba masikio na kutokukaribisha maneno yanayozungumzwa na wapinzani wao kwa sababu muda waliokuwa nao ni wa kutafuta alama tatu katika kila mchezo ili mwisho wa msimu majibu ya ubingwa yaweze kupatikana na yaweze kuwa hadharani. Asante sana kwa kuendelea kuchagua DTV Zone. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.